بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita kuzungumzia masail yanayofungamana na an-niyya. Na masala ya kwanza ambayo tuliyagusia katika suala la niyya, hukmu talaffuz bin-niyya, hukmu ya mtu kutamka nia, na tukataja aqwal za wanawavyuoni kuwa jambo la kutamka nia ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala halina mashiko katika Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukataja qaul za baadhi ya wanawavyuoni wa Kishafi'i ambao wamekwenda katika kauli ya kuwa sio sawa kwa mtu kutamka nia. Tungeongezea aqwali za wanawavyuoni wengine isipokuwa kuchelea kurefusha sana suala moja kulizungumza, ingawa kuna kauli za wanawavyuoni wengi waliozungumza kuwa sio sawa kwa mtu kutamka nia kabla ya kuanza swala yake. Moja kwa moja tutaingia katika masala ya hukmu an-niyya fi sala, hukmu ya nia katika sala. An-niyatu shartun min shurut as-salah, nia ni shart katika masharti ya sala, na wapo katika wanaovyuoni ambao wamekwenda kuwa ni rukn min arkani as-sala. Fa inna as-salata la tasihhu illa biniyatin, sala haisihi isipokuwa ndani yake kukiwa na nia. Liqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, innama al-a'malu binniyat, rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad. Innama al-a'malu binniyat, hakika amali zote lazima ndani yake kuwepo na nini? Na nia. Kisha baada ya hapo ndiyo kila mmoja atalipwa kulingana na nia yake alivyonuia. So manuizi ya watu hutofautiana, wapo wale ambao wafanya lillahi subhanahu wa ta'ala, na wapo ambao hufanya si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, Ibn al-Mundhir rahmatullahi ta'ala alayhi asema, wa ajma'u ala anna as-salata la tujzi'u illa bin-niyya, kwa ijma' ya wanaovyuoni kuwa sala haitoshelezi isipokuwa kwa nia. وقال ابن العربي الصلاة لا تنعقد إلا بتحريم هو نية. صلاة haisimami na kufungika isipokuwa kwa tahrim, na tahrim yenyewe ni nia, ndiyo kuhirimia katika swala. Wattafaqa alulamau fi ishtirat an-niyya, na hii ni kwa ittifaq ya wanawavyuoni kuwa ni sharti nia katika swala. وقال النووي رحمه الله وأجمعوا على وجوب نية الصلاة، وإجماع ya wanawavyuoni wote wamekwenda kwa kauli hii moja kuwa ni wajib kuwa na nia katika swala.
وقال أيضا من المجمع عليه النية. Niyya ni katika mambo ambayo wanaovyuoni wote wamekuwa na ijmaa katika suala hili wala hawakukhtalifiana. وقال ابن تيمية رحمه الله: وقد اتفق العلماء على أن العبادة المقصودة لنفسها كالصلاة والصيام والحج لا تصح إلا بنية. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى akasema kwa itifaqi ya wanaovyuoni, wameafikiana wanaovyuoni wote kuwa ibada inayokusudiwa kwa binafsi yake kufanywa kama swala, saumu na haji haisihi isipokuwa kwa nia. Kwa hivyo hukumu ya nia ni kuwa ni sharti katika ibada ya swala na ibada yoyote nyingine. Masala inayofuata, ma alladhi yujzi'u fi niyyati salati al-fariidha, ni kipi kinachotosheleza katika nia ya swala ya faradhi? النية في الصلاة أو غيرها من العبادات لا تحتاج إلى كبير عمل. نية katika sala au katika ibada yoyote nyingine haihitaji kazi kubwa. Katika nia hakuna kazi kubwa, ni jambo sahali. Wala yushtaratu an yanwiya aina almuayyan kadhuhri mathalan ala sahih. Na kuna ikhtilaf baina alulama katika masala ya nia. Je, wakati anaposwali ni wajib afanye taayini ya nia kuwa sasa hivi na swali ya dhuhuri ama na swali ya alasiri katika moyo wake, awe ndani ya moyo wake ipo ile swala katika akili yake ni swala gani? Wallahu a'lam. Ala sahih sio sharti, kwa kauli sahih sio sharti. La yushtaratu an yanwiya ain almuayyan kadhuhri mathalan, hadha ala alqawl الصحيح. فيكفي أن ينوي الصلاة, yatosheleza kuwa mtu amenuia manuizi kuwa mimi naswali. وتتعين الصلاة بتعين الوقت, na swala itajulikana ni swala gani kwa ule wakati. Bimaana akija kwa mfano adhuhuri, فإذا توضأ لصلاة الظهر ثم صلى, kwa mfano mtu ametawadha kwa ajili ya swala ya dhuhuri kisha akaswali swala yake ya dhuhuri, وغاب عن ذهنه أنها الظهر أو العصر أو المغرب أو العشاء فالصلاة صحيحة. Ikapotea katika akili yake kuwa je, hii swala ninayoswali ni ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, haiko kwenye akili yake, lakini yeye ametawadha kwa ajili ya kuja kuswali wakati wa dhuhuri. Fasalatu sahiha, katika hali kama hii swala ni sahiha. Li'annahu law su'ila, kama kwa mfano angeulizwa huyu mtu, madha turidu bihadhihi as-sala, wewe ulivyoswali ulikuwa kusudia swala gani? Laqala uridu adh-dhuhra, atajibu kuwa mimi nataka kuswalia dhuhuri. Fayuhmalu ala ma kana fardh alwaqt, kwa hivyo ile swala anayoswali itabebewa kuwa amekusudia ile swala ya ule wakati anaoswali. Wa hadha alqawlu huwa alladhi la yasa'u an-nasu al-amal illa bihi, na hii kauli ndiyo kauli ambayo mtu hawezi kukimbilia isipokuwa kuifanyia kazi kauli hii. Lianna kathiran minan nas yatawadha wa yati liyusalli, wengi katika watu watawadha yuwaje kuswali, wayaghibu an dhihnihi annaha adh-dhuhr au al-'asr, yapotea katika akili yake kuwa amekuja kuswali swala gani, adhuhuri ama alasiri. Wala siyama idha jaa wal imamu raki', haswa akija na imamu amerukuu, akija amkuta imam tayari asharukuu, fa innahu yaghibu anhu dhalika lihirsihi ala idraki ar-ruku'. Mara nyingi wayapotea katika akili yake kwa sasa mimi naswali ya dhuhuri ama naswali asri, kwa sababu ataka kudiriki kuipata swala ya dhuhuri. Tukisema kuwa ni sharti ta'yin katika hali kama hii swala yake itakuwa nini? Ni batila. Lakini tukisema sio wajib ta'yin katika hali kama hii swala yake itakuwa ni sahiha, kwa sababu hakuja wakati wa dhuhuri isipokuwa amekuja kuswali swala ya dhuhuri. قال الخرشي المالكي رحمه الله: وكذا تصح الصلاة قال وكذا تصح صلاة من لم ينوي عدد الركعات، كذلك يصح صلاة yule ambaye hakunuia idadi ya rak'a ni ngapi, لأن كل صلاة تستلزم عدد ركعاتها، sababu kila swala yalazimiana na idadi ya rakaa zake. Si lazima aseme moyoni kuwa dhuhuri ni rakaa 4. Kwani dhuhuri huwa ni ngapi? Kuna siku zikawa tano? Haziwi tano, ni vile vile nne. Kwa hivyo hahitaji kusema arba'a rak'atin lillah, ma yahitaji, kwa sababu tayari swala ya dhuhuri yajulikana rakaa 4. Hakuna siku ile imamu atawaambia leo jamani, tumeamua dhuhuri tuswali rakaa 3 ama tumeamua leo tuswali 5, la, tabakia ni 4. Kwa hivyo pia Al-Khirashi al-Maliki rahimahullah asema sio sharti kunuia ni idadi gani zile rakaa atakazo ziswali. Qala wakadhalika tasihhu salatu man lam yanwi fi al-hadira au al-faita adaan au qadaan. Kwa mfano mtu yuwaswali ile swala hadhir ambayo ndio wakati wake, si lazima pia aseme adaan kwa sasa ndio naitekeleza wakati wake, au ikiwa iwakidhi ile swala, kwa mfano ana udhuru wa kisheria, pengine amelala amepitwa na ile swala, ikawa ni qadaan, si sharti pia awe atanuia kuwa sasa ni qadaan, la, sio sharti. Kwa hivyo masala ya nia ni sahali sana, lakini wale wa kutamkania wale ndio wajitia kwenye silisili ambazo hawakuwekewa kisheria. Hadhi min al-aghlal التي أرسل النبي صلى الله عليه وسلم لأجل أن يضعها عنا ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. هذه من الأغلال، wajifunga macheni kwenye mashingo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun an hadhihi al-umur. Hizi bid'a ambazo watu zua, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nazo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atarejeshewa mwenyewe. Sallallahu alayhi wassalam. Walakin لا بد أن ننتبه أن هذا الحكم يكون في الصلاة المؤداة في وقتها. حكمه ya adam at-ta'yin ni ile swala ambayo yatekelezwa kwa wakati wake, sababu kule wakati wake kumebeba tayari ile ta'yin. Amma law furida anna ala insanin salawat maqdiya, kwa mfano tupige mfano, kuna mtu ana swala za kulipa, kama law nama nauman kamilan an adh-dhuhri wal-'asri wal-maghribi, kwa mfano amelala kabisa, swala tatu zimempita usingizini, amechoka, amelala, hakuna mtu karibu pale, akakosa dhuhuri, alasiri na magharibi, thalath salawat akuswali. Fahuna idha arada an yaqdiya la budda an yuayyinaha bi'ainiha, katika hali kama hii itabidi aayin ni swala gani, li'annahu la waqta laha, kwa sababu si wakati wake ule, na swala ambazo zimepitwa hazina wakati maalum, pale unapoamka ndio wazikidhi, kwa hiyo si wakati wake. Sasa katika hali kama hii ni lazima ufanye nini? Ta'yin, kwa sasa hivi na swali ya dhuhuri, kwa sababu si wakati wa dhuhuri. Sasa hivi na swali ya alasiri, kwa sababu si wakati wa alasiri, na sasa hivi na swali magharib, kwa sababu si wakati wa magharib. Nafikiri imeeleweka tofauti. Kuna tofauti baina ya adaan na qadaan, hii ni tofauti. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله: والذي يترجح عندي، الشيخ ابن عثيمين سيما إلى قول أموني راجح كونغميم، القول بأنه لا يشترط التعيين، قول يكسما كوا سي شرطي kuainisha ile swala mtu anayoswali kwa wakati wake, wa anna alwaqta huwa alladhi yu'ayyinu as-salah, na kuwa ule wakati ndio unaochagua ile swala ni swala gani. Ikiwa swali wakati wa dhuhuri, tayari ishachagua ule wakati kwa hii swala inayoswaliwa ni ya dhuhuri. Wa annahu yasihhu an yusalli arba'an biniyati ma yajibu alayhi, yasihi mtu kuswali rakaa nne kwa nia ya ile swala ambayo ni wajibu kwake yeye kwa wakati ule.
Kwa swala rakaa nne ni adhuhuri, wakati wa dhuhuri swala rakaa nne ni adhuhuri, wa hakadha. Kwa hivyo yajuzu mtu kuswali rakaa nne wakati wa dhuhuri hata kama haiko katika kichwa chake kuwa mimi naswalia dhuhuri, kwa sababu ni wakati wa dhuhuri, ule wakati tayari ushabeba kule kuainisha. Wa in lam yu'ayyinhu, hata kama hakuainisha ile swala. Falau qala alayya salah ruba'iyya lakin la adri ahiya adh-dhuhr au al-'asr am al-'isha. Kwa mfano mtu amesahau swala jana, amesahau kuswali, lakini asema mimi sijui sikuswali ya dhuhuri ama alasiri ama isha, zote zina raka ngapi? 4 4 4. Kwa kauli ya wale wanaosema ni sharti kuainisha, itabidi aswali mara ngapi? Kama marat sayusalli? Nataka kulipa sasa, ataswali mara ngapi? Naam, nani yaweza kufikiria? Kwa mfano amesema ni sharti kuainisha ile swala ni gani unayoswali. Usipoainisha ile swala haisihi, sio? Sasa huyo ana swala ngapi? Tatu. Hajui ni ipi katika hizi tatu, itakuwaje? Ataswala ngapi? Tatu. Ataswali mara tatu. Ataainisha adhuhuri aswali, ataainisha alasiri aswali, ataainisha na ishai aswali. Muonaje? Msali hiyo. Watu waweza kufikiria uswali tarawih. Maana utaswali hizo raka ngapi? 12. Waziswali zote. Lakini kwa kauli ya wale wanaosema sio sharti, na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema ikiwa mtu amesema hajui ni swala ipi ambayo umewacha, adh-dhuhr wala al-'asr wala al-'isha, qulna salli arba'an biniyati ma 'alayka wa tabra'u bidhalika dhimmatika. Utaswali raka nne kwa nia ya yoyote katika ile ambayo umeisahau ni ipi, imma dhuhr wala al-'asr wala al-'isha. Zile nne zile ulizoswali zitatosheleza, itaingia katika yoyote katika zile tatu ambayo umeisahau. Nafikiri inaeleweka. Lakini kwa kauli ile nyingine ya kusema kuwa ni sharti, itabidi aswali mara ngapi? 4 mara tatu, na kutakuwa na uzito ndani yake. Wa alayhi falau qala ana alayya salah min yawmin, yani sala siku nzima kamili mimi nadaiwa swala, wala adri, katika ile siku nzima ile kuna swala ninayo mimi sijui mimi swala gani, la adri ahiya alfajr am adh-dhuhr am al-asr am al-maghrib am al-isha. Kwa kauli hii tunaoizungumza sisi, ataswali swala ngapi? Hasan kwako. Kwa kauli ya kuwa si sharti kuainisha, ataswali swala ngapi? Asema mimi sijui ni swala gani katika swala. Kuna tofauti na ile swala la kwanza. La kwanza ni kuwa ni nne, imma dhuhuri, imma asri, imma isha. Sasa sema tano haswa. Hii ina betri. Naam, swala tano hajaziswali, hajui ni ipi katika zile tano, hajui ni alfajr, hajui ni adhuhuri, hajui ni alasiri, hajui ni maghrib, hajui ni isha. Kam yusalli hadha? Naam, عندكم شيء مشايخ؟ نعم، أبو سعيد تفضل. Ataswali swala ngapi? Tatu. Ipi na ipi? Mbili, na maghrib tatu, na katika hizo tatu ataswali mara moja. Jazakallahu khair. Huyu bwana nasoma naye bwana, alikuwa akinishinda darasani, najua yeye atajibu. Naam, tafadhali ya Umar, Allah ibarik fik. Tayib, ataswali swala tatu kwa sababu ya rakaa mbili ni ngapi katika swala tano? Swala yenye rakaa mbili ni ngapi katika swala tano? Ni moja peke yake. Kwa hivyo ataswali ya kwanza ikiwa amesahau alfajiri ya shakidhi, sio? Kisha tutaangalia swala ya rakaa nne ni ngapi? Tatu. Tutaswali moja, itatosheleza katika yoyote katika zile tatu aliyoacha, sio? Kisha swala ya rakaa tatu ni ngapi? Ni moja. Ataswali ile moja peke yake. Itakuwa ikiwa amewacha maghrib tayari ashaiweka, Ikiwa amewacha alfajiri tayari ashaiswali, ikiwa amewacha moja katika zile tatu za nne tayari pia ashaiswali. Kwa hivyo kwa kauli hii ataswali swala ngapi? Tatu. Nne, tatu na mbili. Umeeleweka? Sababu hajui ni ipi ambayo amekosa, ni ihtiyata, mtu lazima awe atakayetekeleza hiyo ibada. Masaili ya Sheikh Ibn Uthaymeen matamu sana, Allah yarhamak. طيب، الشيخ ابن عثيمين سمع: فعلى القول بعدم اشتراط التعيين نقول صلي أربعا وثلاثا واثنين، أربعا تجزئ عن الظهر أو العصر أو العشاء. Nne itaangukia imma ni ya dhuhuri ama alasiri ama isha, moja ulioisahau itakuwa ishamalizika. Wa thalathan anil maghribi, na tatu kwa ajili ya maghribi. Hasan wateka sana, furahishwa. Asema na moja. Hasan asema swali sala moja, sasa utabaki. Allah yaslahak. Sasa swali sala wahida bas. كم أربع ولا ثلاثة ولا ركعتين؟ Ama utapiga 12 kwa moja. Allah musta'an. Wa ithnaini 'anil fajr, na rakaa mbili itakuwa ni kwa ajili ya nini? Alfajiri. Waniyatu fi salati amruha sahla, amri ya nia katika swala ni sahla jiddan. Wa tarkuha huwa shaq, an tarki niyya katika swala ndio jambo zito, haiwezekani. Fa innahu idha tawadda wa kharaja min baytihi ila as-salah fa innahu bila shak qad nawa. Mtu akitawadha toka nyumbani kwenda kuswali tayari ashatia nia. Yenda kufanya nini? Asema naenda kuzunguka kuangalia kuku pale msikitini kwenda zangu. Yenda kuswali. فالذي جاء به إلى المسجد وجعله يقف في الصف ويكبر هو نية الصلاة. Kile kilichomfanya aje msikitini asimame kwenye safu alete takbiratul ihram, Allahu akbar, nini? Ndio hiyo sala tayari ashafanya nini? Ashanwia. Hatta qala ba'd ulama law kallafana Allahu 'amalan bila niyya lakana min taklifi ma la yutaq. Lau kama Allah angetuamrisha sisi amali bila nia, ingelikuwa ni jambo ambalo hakuna anayeliweza, taklifa ambayo hakuna anayeweza. Tuelewana hapo? Nastamir, yakfi. Mwanzo nendeni mkameze hizi, kisha kesho inshallah tutaongezea tena masail yanayofungamana na nia. Bado tuko kwenye nia inshallah. Kuna mambo mengi na naona ni muhimu, yote haya ni muhimu kwa mtu kuyafahamu. Allahu musta'an. Na ikiwa mtu yuwaweza, talib ilm aweza kuchukua asharh al-mumti' li Sheikh Ibn Uthaymeen, ana mabahith tayyiba qayyima jiddan fi masail an-niyya, akafanya talkhis asharh al-mumti' sharh Zad al-Mustaqni' Sheikh Ibn Uthaymeen, afanye talkhis, atapata faida nyingi sana pale ndani. Talkhis yenyewe watunga masala kama sual, kisha wajibu na maneno ya Ibn Uthaymeen kwa kifupi, hivyo hivyo sual jawab sual jawab mpaka mwisho. Na haya yote tunazungumzia hapa takriban ni kama mfano huo, ni maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Yani kwa kuchukua Sharh al-Mumti' utaona masail mengi ameyataja mazuri sana na yenye faida nyingi sana. Kwa talib ilmu ambaye ni mujtahid aweza kurejea akafanya talkhis, aweza kutoa kijirisala kidogo kwenye talkhis ya masail an-niyya fi Sharh al-Mumti' Ibn Uthaymeen katika sual na jawab, na itakuwa na fawaid nyingi sana ndani yake. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم بأحكامه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.